Mashabiki ambao wako hapa South Africa, kuna mashabiki wengine ambao ni wa Young Africans, lakini wako hapa wakitokea nchi mbalimbali. Nimekutana na shabiki wa Yanga ambaye yeye anafanya shughuli zake hapa South Africa, lakini ni mzaliwa wa Kongo. Naenda kuzungumza naye kuhusiana na Young Africans na namna ambavyo anawakubali wachezaji na kuhusu mchezo wa leo. Ndugu yangu, mambo vipi?
Ah, poa, mambo.
Safi, kwema?
Kwema.
Unaendeleaje?
Endelea, nashukuru Mungu naendelea salama.
Umejisikiaje kuiona Young Africans South Africa hapa?
Yaani ni kitu kizuri ambacho kimetokea mwaka huu. Ni kitu kizuri ambacho kimetokea mwaka huu kwa sababu tulikuwa tutegemei, kuna muda mrefu sana hapa Bloemfontein kulikuwa kujakuwa na michezo mikubwa kama na haya. Kwa hiyo nina furaha sana kuona tena pia kuona wachezaji wazuri na ambao wanatokea pande nyingine la Afrika kuja kucheza hapa siku ya leo.
Kama mchezaji gani ambaye umefurahia sana?
Ah, mimi nitakuwa mkweli, mimi Mkongo. Nimekuja hapa sababu ya BALEKE. Ya yule jamaa. Na leo natumaini leo atafunga bao. Leo lazima ndio.
BALEKE? Ala?
Wewe, leo ndio lazima leo afunge bao. Ah, kwa namba ya pili kuna Aziz Ki. Aziz Ki naye pia namkubali sana. Yaani yule jamaa mchezaji ana quality. Ana quality sana.
Kipindi BALEKE yupo Simba huko ulikuwa unajisikia vibaya?
Ah, ya ndio hivyo tena. Si unajua ni wa nyumbani ndio, ila mimi mtu wa Yanga. Mimi nashabikia Yanga. Nashabikia Yanga tena kitambo ya.
Unashabikia Yanga. Maoni yako kwenye mchezo wa leo Yanga dhidi ya Kaizer Chiefs?
Ah, hapa nchini South Africa mimi nashabikia, mimi ni mshabiki wa Mamelodi Sundowns. So, kwa hiyo Yanga ipo hapa. Ni lazima tu win. Lazima tu win. Yanga lazima iwin leo.
Leo lazima muwin.
Lazima tu win. Leo lazima. Yeah. Leo ni must.
Kwa kombe lile mnaondoka nalo.
Tunaondoka nalo.
Hamuhofi kwamba Nabi anaijua Yanga, alishawahi kufundisha huko?
Hamna, Nabi ndio aliwahi kufundisha huko, ila sababu mambo mengi yalisha change toka atoke kwenye
Mna Chama, mna Dube.
Ah, yani unaelewa, au unaelewa.
Mna Pacome.
Ndio wachezaji wengi sasa hivi ambao yeye mwenyewe hawajui. Kwa hiyo kuna mambo mapya tayari ambayo imesha kuwa kwenye timu. Yeah, improvement ipo. Kwa hiyo mimi
Ila wewe leo unataka BALEKE afunge.
Lazima BALEKE afunge. Leo lazima BALEKE afunge.
Shangilia BALEKE akifunga anafanyaje?
Eh?
BALEKE akifunga shangilia yake.
Ah. Yaani kama samahani kwa hiyo. Yani hiyo mimi nitaonyesha uwanjani.
Utaonyesha uwanjani.
Hiyo itaonyesha uwanjani.
Akifunga.
Akifunga nitaonyesha uwanjani. Nitakuwepo pale.
Utakuwepo uwanjani?
Nitakuwepo pale na jezi inabidi anipe jezi. Inabidi anipe jezi sababu leo nakuja kwa sababu yake.
Shukrani sana.
Asante.